Saputu, jiandae Dr. Chaya, jiandae Kirumbe Ngenti.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia katika wizara hii ya Katiba na Sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze tu kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, yeye aliyetupa uwezo kwa siku ya leo na kuwepo katika bunge hili kutekeleza majukumu yetu ya kibunge. Mheshimiwa Spika, lakini la pili, Naibu Spika, la pili tumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo anafanya kazi yake vizuri ya kuliongoza taifa letu ili hatima na matumaini ya wananchi wa Tanzania anahakikisha inafikiwa katika nyanja na sekta mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Spika, nisiache kupongeza wizara nzima ikiongozwa na waziri wetu na wataalamu wake wote wanaoshughulika na masuala ya wizara hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze tu moja kwa moja na changamoto zinazokabili wizara hii ikiwemo mahakama. Kwanza, swala la ufinyu wa bajeti katika mahakama na wizara kwa ujumla, hasa mahakama. Mheshimiwa Naibu Spika, pale ambapo chombo kama mahakama inakosa uwezo wa kufanya shughuli zake za kutoa huduma na utoaji wa haki katika nchi, ina maana kwamba swala la utawala bora haliko sawa. Kwa hiyo kitendo chochote cha kujaribu kuinyong'onyeza mahakama, kutoipa bajeti yake kihalisia na jinsi ilivyopitishwa na bunge na jinsi walivyokusudia, hiyo inamaanisha kwamba ni kudhoofisha utoaji wa haki na kukiuka misingi ya haki za kibinadamu. Kwa hiyo nataka kuiasa serikali katika kutoa fedha kwa ajili ya kuipa mahakama, itoe OC kikamilifu ili iwezeshe mahakama kutekeleza majukumu yake. Itoe pia swala la kuwezesha mahakama katika kuhakikisha kwamba imefika katika maeneo. Kwa kweli ukiweza kuunda chombo ambacho hukiwezi kukihudumia, kuipa fedha, basi ina maana gani? Haina maana ya kuwepo. Sasa kama serikali inataka kutuambia hiyo chombo haina maana, basi waziri ukija hapa utuambie kwamba kwa nini hiyo tume ya haki za binadamu haipewi fedha zake, na kama ina uhalali ya kuwepo kwa mujibu wa katiba, kwa sababu iko kwenye katiba, kwa nini hamuipi fedha? Ni swala ambalo waziri utakapokuja hapa kama serikali utujibu. Mheshimiwa Naibu Spika, pia swala la OC lazima mahakama ipewe, lakini pia sio hilo tu, swala la ukarabati wa mahakama na ujenzi wa mahakama. Tunashukuru kwa sababu serikali imejitahidi kwa kiwango kikubwa sana katika swala la ukarabati wa mahakama, lakini pia swala la ujenzi wa mahakama mpya. Tunaipongeza serikali sana katika sehemu hiyo na tunampongeza Rais na wizara kwa ujumla ikiongozwa na waziri. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tukumbuke kwamba ili mtu aweze kuona kwamba haki inaweza ikapatikana na ikatendeka ni pale tu ambapo anafika katika eneo la utoaji wa haki akaona eneo hilo linafaa, anaburudika kwa sababu ni eneo safi, ni eneo ambalo linaonyesha kabisa kwamba kuna tafsiri na taswira ya yeye kupata haki zake za msingi. Lakini anapofika katika eneo ambalo la utoaji haki ni maeneo ambayo ni mabovu, ni machakavu, anaona hivi hapa kweli nitapata haki yangu au nakuja ndio nimekuja kuangamia. Kwa hili nalo ni swala ambalo lazima serikali ilione kwa mapana yake kwamba lazima mahakama zote zile za zamani zikarabatiwe na maeneo mengine ambayo inahitaji mahakama iweze kupewa hizo mahakama, ikiwemo katika jimbo langu la Arumeru Magharibi katika kata ya Bwawani ambayo nilikwisha kuitaja. Mheshimiwa Naibu Spika, swala lingine ni swala la upungufu wa watumishi. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la upungufu wa watumishi kwa maana ya majaji, naona Rais anajitahidi sana kuteua majaji mara kwa mara. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Lakini katika kada hii ya mahakimu naona kama bado kuna changamoto. Lakini pia mahakama ipewe uhuru wa kuweza kuajiri yenyewe, kwa sababu yenyewe ndio inajua inahitaji watu kiasi gani na watu ambao wana professional kiasi gani katika uzoefu wa kutoa haki. Kitendo pia cha kutoipa mahakama uhuru ni kukiuka katiba katika ile ibara ya 4 ya katiba katika kifungu kile kidogo cha kwanza ambayo imetoa swala la separation of power, ambayo ndio tunapata masuala ya executive, tunapata masuala ya legislative, tunapata masuala ya judiciary. Sasa kama serikali yenyewe inashindwa kutoa uhuru kwa mahakama kwamba iajiri, ina maana bado inaingilia interference of ya muhimili mwingine, inaonyesha kwamba hatuheshimu misingi ya haki za kibinadamu. Pale unapoguza sheria yoyote ambayo inataka kuzuia haki yoyote, una maana kwamba unakiuka haki za binadamu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, Niende kwenye marekebisho ya sheria mbalimbali. Maana ya kuwepo kwa sheria ni kuweka sheria ili iweze kusaidia taifa katika masuala ya kiuchumi, kijamii na kadhalika. Sasa kama kuna sheria ambazo zimepitwa na wakati lakini bado tunaendelea kuziangalia, hatuzirekebishi, ina maana kwamba hapa ndipo ambapo pia tunaendelea kukiuka haki za binadamu na kurudisha uchumi wetu nyuma na kuwafanya wananchi wasiweze kuona kwamba serikali kweli ina nia njema ya kutoa huduma. Kwa hiyo kuna sheria kama sheria ya rushwa, The Prevention and Combating Corruption Act Cap 329 na marekebisho yake ya mwaka 2022. Sheria hii bado haipi TAKUKURU uwezo wa kuweza kupambana na rushwa kikamilifu. Na nikisema hivi, waliosoma hiyo sheria na hata AG anaweza kukubaliana na mimi kwamba tunahitajika kufanya marekebisho makubwa sana kwenye hiyo sheria ili kuwezesha TAKUKURU iweze kuwa na uwezo mkubwa na kuimarisha ili iweze kuwa na adhabu ambazo zinaendana na swala lenyewe la rushwa. Kitendo chochote cha kufanya cha kuhujumu mali ya umma si swala la kufumbia macho, ni swala la sisi wote kukazia macho ili tuweze kujenga uchumi ambao serikali ikikusanya kodi yake pasiwepo na panya yoyote ambaye anaingiza mikono yake kwa sababu ya udhaifu wa sheria, lakini pia kutokuwepo kwa maadili. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sana serikali ije kurekebisha sheria hii kwa sababu haiko sawa, haijakaa, imepungua nguvu zake kwa mujibu wa jinsi ambavyo tunaitizama. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, swala la marekebisho ya sheria mbalimbali kama nilivyosema, sheria za kurekebisha ni nyingi, lakini najaribu kutaja haya ambayo nimejaribu kuona yapo hapa. Sheria ya ndoa ya mwaka 79. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nisikitike sana. Serikali, mahakama imetoa hukumu kwamba sheria hii irekebishwe na ikatoa na muda specific, lakini mpaka na leo serikali imekuwa na kigugumizi. Ina maana serikali haitaki kusikia mahakama imesema ni kama muhimili. Kwa hiyo sisi tafsiri ya wananchi kule nje wanaona kwamba kumbe serikali yenyewe, kwa sababu ni serikali inaweza yenyewe kukataa kutekeleza sheria au kutekeleza hukumu ya mahakama. Ni kwa nini? Mimi nadhani Mheshimiwa Waziri, ukija hapa katika wind up utueleze kwamba ni kwa nini serikali haitaki kuhitimisha jambo la kutekeleza hukumu ya mahakama ya kurekebisha sheria ya ndoa kuhusiana na umri wa kuolewa watoto wa kike. Kwa nini? Na hali matatizo hayo bado yanaendelea mpaka leo.
Taarifa.
Taarifa.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Nampa taarifa mzungumzaji kwamba kuna sheria zinazohusu wanadamu, lakini pia zina maadili ya kidini na maadili mengine ya kibinadamu na utamaduni wao katika nchi.
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa hiyo sipokei, na mtoa taarifa labda angesoma sheria na kuunganisha pia sheria za dini ya Kikristo, ya Kiislamu. Hakuna sheria inayosema kwamba mtoto wa umri wa miaka 16 aolewe au 13. Kwa hiyo naomba mzungumzaji asipotoshe bunge lako. Mheshimiwa Naibu Spika, hiyo ni kengele ya kwanza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa hiyo sheria hiyo naomba irekebishwe, lakini waziri atuambie kwa nini serikali haitaki kurekebisha sheria hiyo au inakataa uamuzi wa mahakama, ambayo mahakama ndiyo chombo pekee kilichopewa uwezo wa kutafsiri sheria na kutoa haki katika taifa hili. Otherwise tuambie sasa kuna namna nyingine ambayo tunaweza tukapata haki kwa kupitia chombo kingine. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia kusema sheria ya wanyamapori. Sheria ya wanyamapori imekuwa na yenyewe ni sheria kandamizi. Wanyamapori wana thamani zaidi kuliko binadamu. Binadamu anapouawa, fidia anayepewa ni 500,000 si milioni 1. Lakini mnyama akiuawa, akikutwa mtu na ngozi, ina maana atapigwa faini ya uhaini ya kuua mnyama, ambaye atatozwa faini labda mamilioni ya shilingi au akafungwa hata maisha. Lakini hapa binadamu haangaliwi. Hii sheria nayo ni ya kuitizama ili fidia ya raia nayo iongezeke kwa kiwango ambacho haiwezi kumlipa binadamu, lakini itoe matumaini kwamba angalau binadamu nao wameonekana ni watu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, sheria hii nayo inatakiwa kurekebishwa kwa sababu haitendi haki kwa wananchi wa Tanzania. Tunaona wanyama wana thamani zaidi ya binadamu au Watanzania wetu. Mheshimiwa Spika, sheria ya mabaraza ya ardhi. Sheria ya mabaraza ya ardhi kwa maana ya the Land Dispute Act ya Cap 216 na marekebisho yake ya 2019 Na yenyewe inatakiwa irekebishwe. Mabaraza haya, Mheshimiwa Naibu Spika, hayatoi haki kwa wananchi wa Tanzania. Mabaraza haya yenyewe katika mikoa, unaweza kukuta katika mkoa, mfano mkoa wa Arusha, mabaraza yako mawili katika wilaya 7. Sasa haki inapatikana wapi hapo? Na migogoro ya ardhi ni mingi. Naomba sheria hii irekebishwe, mabaraza yote ya ardhi yapitishwe kwenye mkondo wa kimahakama, kwa sababu itatusaidia sana kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanapata haki na kuepukana na mambo ya rushwa. Unakuta kwenye baraza la ardhi la wilaya kesi inapigwa kwa mara moja miezi 6. Mtu anakaa miezi 6 ndiye aende kwenye kesi, au mwaka mzima ndiye aende kwenye kesi. Sasa hiyo ni kesi au ni kitu gani? Hiyo ni kudhulumu, na ni kwamba sisi kwa upande wa sheria tunasema the right delayed, the right denied, kwamba haki iliyochelewa kutolewa ni sawa na haki iliyonyimwa. Sasa sidhani kama serikali inakusudia kufanya hivyo. Mheshimiwa Spika, naomba kumalizia dakika moja Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, kidogo tu Mheshimiwa.
Asante. Kengele ya pili hiyo. Mheshimiwa, kengele ya pili tutachukua nafasi ya mwingine. Dr. Chaya, jiandae Mheshimiwa Kirumbe.
Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.
Mheshimiwa Naibu Spika, nachukua nafasi hii vile vile mimi kukushukuru kwa kunipa hii nafasi ya kuchangia leo kwenye hii Wizara ya Katiba na Sheria. Nimshukuru sana waziri, Mheshimiwa Waziri Dr. Pindi Chana, naibu waziri kaka yangu, lakini mwanasheria mkuu wa serikali. Na nachukua nafasi hii vile vile kumshukuru sana katibu mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria, mtani wangu Mary Makondo, lakini mtendaji mkuu wa mahakama Profesa Ole Gabriel kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais